Diamond Platnumz, jina halisi Nasibu Abduli Juma Issa, alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989 katika eneo la Tandale, Dar es Salaam, Tanzania. Ni msanii maarufu wa muziki wa Bongo Fleva na mfanyabiashara na mwanzilishi wa lebo ya muziki ya WCB Wasafi. Diamond alianza elimu yake katika shule ya awali ya Chakula Bora mwaka 1995, kisha akajiunga na shule ya msingi ya Tandale Magharibi mwaka 1996 na kumaliza mwaka 2002. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari mwaka 2006, alifanya kazi mbalimbali kama vile upigaji picha, kuuza nguo za mitumba na kuwa mhudumu wa mafuta ili kujikimu na kufadhili ndoto zake za muziki. Alionyesha kipaji chake cha muziki akiwa darasa la tano ambapo alijifunza kuimba na kuigiza na wasanii wa ndani na nje ya nchi. Diamond Platnumz alianza kurekodi muziki mwaka 2006 akiwa na umri wa miaka 18. Alitumia fedha alizopata kutoka kwenye biashara ya kuuza nguo na kurekodi wimbo wake wa kwanza unaoitwa Toka Mwanzo, ambao haukufanikiwa kibiashara. Ili kufanikisha ndoto yake, aliwahi kuuza pete ya dhahabu ya mama yake kwa shilingi 60,000 ili kulipia gharama za studio. Mafanikio yake yalikuja mwaka 2010 kupitia wimbo wake unaoitwa Kamwambie ambao ulipata umaarufu mkubwa na kushinda tuzo tatu za muziki Tanzania. Tangu wakati huo ametoa nyimbo nyingi maarufu kama Number One featuring Davido, Jeje, Inama featuring Fally Ipupa, Wa featuring Koffi Olomide na African Beauty aliyoimba pamoja na Omarion. Pia ameshirikiana na wasanii wa kimataifa kama Aris Keys na Ne-Yo na Rick Ross. Diamond Platnumz amepokea tuzo mbalimbali zikiwemo tuzo ya msanii bora wa kiume katika tuzo ya muziki ya Tanzania mwaka 2010, tuzo ya msanii bora wa kiume katika tuzo za MTV African Music Award ya mwaka 2015, tuzo ya msanii bora wa kiume katika tuzo za MTV Europe Music Award mwaka 2023. Pia aliteuliwa katika tuzo za BET mwaka 2014 katika kipengele cha msanii bora wa kimataifa Afrika. Mbali na muziki, Diamond Platnumz ni mfanyabiashara mwenye mafanikio. Alianzisha lebo ya muziki ya WCB Wasafi mwaka 2015 ambayo imewasaidia wasanii kama Mbosso, Zuchu, Lavalava na Queen Darleen. Pia anamiliki Wasafi TV na Wasafi FM pamoja na bidhaa za mavazi na manukato chini ya chapa ya Chibu Perfume. Utajiri wake unakadiriwa kuwa zaidi ya dola milioni 7. Diamond Platnumz ameonekana sana kwenye vyombo vya habari kutokana na mahusiano yake ya kimapenzi. Amezaa watoto na wanawake maarufu kama Zari Hassani, watoto wawili, Hamisa Mobetto mtoto mmoja na Tanasha Donna mtoto mmoja. Pia amehusishwa kimapenzi na wasanii wenzake kama Wema Sepetu pamoja na Zuchu. Diamond Platnumz ni mmoja wa nyota wa kipindi cha television cha Young Famous African kinachorushwa na Netflix. Kipindi hiki kinafuatilia maisha ya wasanii maarufu kutoka Afrika Kusini na Nigeria, Uganda na Tanzania, kikionyesha maisha yao ya kazi, mapenzi na urafiki. Maisha binafsi ya Diamond Platnumz Nasibu Abduli Juma Issa yamekuwa yakivutia sana vyombo vya habari kutokana na hadhi yake kama msanii mkubwa Afrika Mashariki. Mama yake anaitwa Sanura Kasim Sandra maarufu kama Mama Dangote. Baba yake mzazi ni Abduli Juma. Ingawa wamekuwa na uhusiano wa kuvutana kwa kipindi tofauti, Diamond Platnumz amekuwa karibu sana na mama yake ambaye amekuwa nguzo muhimu katika maisha na mafanikio yake ya muziki. Diamond amekuwa na mahusiano kadhaa ya wazi na baadhi yamezaa watoto. Wema Sepetu ni mrembo wa Tanzania Miss Tanzania wa mwaka 2006. Uhusiano wao ulivuma sana lakini haukudumu. Zari Hassan, mjasiriamali kutoka Uganda, walikuwa pamoja kwa miaka kadhaa na walipata watoto wawili, Tiffah Dangote binti na Nillan Dangote ambaye ni mvulana. Hamisa Mobetto, mwanamitindo na video vixen, walizaa mtoto mmoja ambaye anaitwa Dylan Abduli Nasibu. Tanasha Donna, mtangazaji na mwanamuziki kutoka Kenya, walizaa mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Zuchu kumekuwa na tetesi na mara nyingine ameeleza wazi kuhusu uhusiano wao, ingawa hakuna uthibitisho wa ndoa au mtoto. Diamond Platnumz anaishi Dar es Salaam, Tanzania, kwenye jumba kubwa la kifahari maarufu kama White House ya Wasafi. Ana magari ya kifahari kama Toyota Land Cruiser na mengine mengi sana. Pia anamiliki mali nchini Afrika Kusini na uwekezaji katika vyombo vya habari Wasafi TV na Wasafi FM. Diamond Platnumz ni Muislamu kwa imani na mara kwa mara huonekana akishiriki kwenye matukio ya Kiislamu kama Idi, kufunga Ramadhani na kutoa sadaka. Hata hivyo, maisha yake ya kisasa na kimataifa yamekuwa yakichanganya maadili ya kidini na burudani. Anajulikana kwa kujitoa kwa kazi, nidhamu ya hali ya juu, muda mwingi studio, ni mtu wa familia, japo mara nyingi uhusiano wake umekuwa changamoto. Ana ndoto za kuikuza Tanzania kupitia muziki wa Afrika na mara kwa mara huhamasisha vijana wajitume. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante kwa kunisikiliza.